Naibu Rais aliyebanduliwa madarakani Rigathi Gachagua kwa mara nyingine amepata pigo mahakamani. Hii ni baada ya jopo la majaji watatu Mahakama Kuu kuondoa maagizo yaliyozuia kuapishwa kwa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki. Hatua hiyo inamaanisha kuwa Profesa Kindiki yuko huru kula kiapo cha kuhudumu katika wadhifa huo. Kulikuwa na ripoti kuwa Profesa Kindiki huenda akaapishwa kesho siku ya Ijumaa. Katika uamuzi wao, majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Daktari Freda Mugambi wamesema katiba ya mwaka 2010 haukutazamia kuwepo kwa pengo katika afisi ya naibu rais. Isitoshe, majaji walisema majukumu ya naibu rais hayawezi yakatekelezwa na mtu mwingine yeyote kwa mujibu wa kifungu cha 147 cha katiba, na itakuwa bora nafasi hiyo kujazwa kutokana na maslahi ya umma.
Consequently, the following orders are hereby issued. 1, the applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2, the conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside. Costs of these applications shall be in course. We grant leave for appeal.
Regarding whether the applicants will suffer any harm if the conservatory orders are not granted, we find that no individual can suffer loss or damage when the Constitution is permitted to operate as intended. Allowing the constitutional process to unfold does not in itself result in detriment, as it upholds the rule of law and respects the framework agreed upon the people.
We maintain that the same constitutional principles apply to the impeachment of a deputy president. And accordingly, we do hereby find and hold that this court has the jurisdiction to sit and determine the matter that is before it.
Ni kwa misingi hiyo majaji hao wametupilia mbali ombi la Gachagua la kuitaka mahakama kumpa maagizo ya kuzuia kuapishwa kwa mrithi wake. Aidha, mahakama imefutilia mbali maagizo yaliyotolewa na mahakama ya Kerugoya yaliyozuia kuapishwa kwa Profesa Kindiki. Katika uamuzi wao, majaji walisema wataendelea kusikiliza kesi ya Gachagua wakati Profesa Kithure Kindiki akihudumu kama naibu rais, na ikiwa mwishoni mwa kesi hiyo itabainika kuwa utaratibu mwafaka haukufuatwa katika kumfurusha Gachagua, basi mahakama itatoa maelekezo kuhusiana na swala hilo. Gachagua amekuwa akipigania kwa udi na uvumba kuzuia kuapishwa kwa Profesa Kindiki kama naibu rais, ila katika kila maamuzi ambayo ametolewa ameonekana kuibuka mshindi. Mahakama hata hivyo imempa Gachagua uhuru wa kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Awali, mahakama ya rufaa ilikataa kutoa maagizo ya kuzuia jopo hilo la majaji watatu kutoa uamuzi juu ya maagizo yaliyozuia kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki.
That any.
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.
On the issue of whether contempt, if that argument.